Mimi naitwa Elena Mutie na hii hapa ni The Weekend ambayo inakujia kila Jumamosi ifikapo saa 2 kamili usiku na Jumapili saa 3 kamili usiku na Ijumaa tunakutana wote ifikapo saa 1:30 jioni kupitia ST Swahili pekee. And by the way, asante sana kwa Malaika kuhakikisha kwamba muonekano wangu wa makeup unakaa vizuri. Anapatikana maeneo ya Kijitonyama kabisa karibu na Mabatini. And as usual, tunapiga story na master wako kutokea Bongo. Niko na Z, unaweza kwa nani? Zigamba ama ni nani? Yeye anaitwa The Cute kutokea Levels, na maanisha kule kwa kwetu studio. Mtu mzima Traveler ndo meneja wake ambaye anahakikisha kwamba muziki wake unaenda kufanya vizuri, lakini pia video zake zinaonekana kali, muonekano wake pamoja na vitu vingine. Mambo mrembo?
Poa kabisa.
Uko vizuri? Okay, Z ni nani? Why Z?
Okay, Z imetokana na jina langu official ni Zaina, kwa hiyo imetokana hapo hapo kwenye wengine walikuwa wananiita Z sijui na nini, kwa hiyo nikaona why Z? Na mwanzo nilianza kuandika Instagram Z cute. Kwa hiyo imetokana na jina langu. Kwa hiyo zile Z, wengine Z, wengine Z. Kwa hiyo nilolipenda likawa Z na linaendana na mimi mwenyewe Z cute.
Okay, Z asingekuwa mwanamuziki, Zaina angekuwa nani?
Asingekuwa mwanamuziki, angekuwa tuseme mwanamitindo. Nilianzia kuwa modo. Tofauti na hivyo ni mtu ambaye anapenda urembo. Naweza kufanya kazi za saluni, vitu kama hivyo. Kwenye urembo sana naweza. Nishawahi kupamba sehemu za harusi vile. Ya mtu ambaye nilikuwa nakaa naye, mlezi wangu alikuwa ni mtu ambaye ni mambo ya urembo urembo sana. Kwa hiyo tofauti na hivyo ningekuwa mpambaji mzuri sana wa maharusi.
Nilisikia umefanya kazi saluni.
Yeah.
Okay. Em tuelezee hapo kidogo.
Okay, saluni nilikuwa kama nimemaliza form 4 hivi. Yeah, nilikuwa nimemaliza form 4 alafu sina kitu ninachofanya nyumbani. Alafu kwa enzi hizo maisha kidogo yalikuwa so poa. Nilikuwa naishi na dada yangu. Kwa hiyo nikapata hiyo chance ya washikaji zangu tu, kwani nakaa nyumbani marafiki vile. Kuna kazi bwana huko nahitaji msichana kama wewe. Nikaona sio mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi saluni, lakini nilidanganya jina kwa sababu nilijua nikisema naitwa hilo jina alafu siku yote dadangu akajua inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nilidanganya, wanaonifahamu walikuwa wananiita Neema na sio Zai.
Okay.
Yeah.
Kwenye hiyo saluni kwa unajiita unafahamika kama Neema.
Nilikuwa nafanya Tabata, nakumbuka Tabata.
Okay. Kutoka Zaina akaenda Neema akaenda The Cute. Mwaka 2018 Desemba uliingia rasmi kwenye muziki, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Travel alikuintroduce kwa watu kupitia kazi zako, lakini alikutana na changamoto nyingi sana.
Sana.
Moja ya changamoto ni kwamba baadhi ya radio zilikuwa zinakataa kwamba wewe sio star, Z anadharau. Tuanzie hapo. Ni kweli Z anadharau akiona watu wasalimii?
Sio kweli. Sina dharau, sijawahi kumdharau mtu. Labda mtu ambaye anahisi nimemdharau. Sijui tulikutana kwenye situation gani, sijui. Labda yeye anaweza akahisi yani kuna ile situation umekutana labda mkaka amekukuta afa anakuletea maongezi mengine ambayo hayahusiani na vitu unavyofanya, labda huwezi kumchekea kila mtu, unajua. Kwa hiyo inategemea nimemdharau kwenye situation gani.
Okay.
Ila changamoto alizokutana nazo mzee ni kubwa, kwa sababu ile ya kwanza tumeanza kutoa wana mention wasanii ambao tayari wanahitaji management.
Okay.
Anasema labda sijui kuna mbona msanii fulani umchukue, unamchukua huyu dogo ambaye hatumjui. Msichana yenyewe mdogo, sijui hajui kuimba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi sana walikuwa against na mimi, lakini mzee mwenyewe ndo aliamua mpaka kufikia hapa.
Kwa nini unamuita Traveler mzee?
Yaani nimezoea kumuita baba. Kwa hiyo mara nyingi ni mzee au baba. Mzee baba.
Okay. Mzee baba. Okay, mzee baba akakuchukua na vitu vingine. Lakini kuna ngoma ambayo mlienda kushoot ilikuwa inaitwa Bad Boy, Good Boy.
Good boy. Yeah.
Mlikuwa mnaenda kushoot Good Boy nchini South Africa, mkashoot kila kitu, lakini ghafla kuja hapa mkaambia ile nyimbo mmekopi kutoka kwa msanii Ufaransa. Nataka uniambie reaction yako ilikuwaje? Yaani The Cute watu wanamfahamu kwamba anaimba, lakini nyimbo zako asilimia kubwa unaandikiwa. So ilikuwaje baada ya kusikika kwamba Z bwana ile ngoma umekopi tena kwa msanii wa Ufaransa, hapo mshashoot video kila kitu, mnasubiria kuachia.
Yeah.
Alafu ndo mara yako kwenda South, mara yako ya kwanza kushoot video.
Kabisa.
Yeah.
Kwa kweli mara ya kwanza bosi ananiambia, yani nilikuwa sijui chochote. Mimi nimeandikiwa ile nyimbo, tumesha shoot, tumeshamaliza, tumesharudi ili tuiachie. Yani tumeiachia zimepita kama siku tatu tu hivi. Alafu bosi akanitumia link. Na hiyo link ilitoka kwa Natasha, yule msanii wake wa Burundi. Akanitumia link, hebu sikiliza hiyo kitu. Nimesikiliza mpaka mwisho, imefikia point ni mule mule, yani kuanzia maneno, tofauti ni lugha tu. Yeah. Kwa nilivyoisikia, nilijisikia vibaya kwa kweli, kwa sababu nilikuwa na matumaini kwamba nyimbo yangu ilishatoka na vile nina moto kwamba nimeshoot sounds nini, mwenyewe nilikuwa happy, lakini mwisho wa siku nikaona mbona kama ndo naanza kukata tamaa jamani mapema. Ndo kwanza nyimbo ya tatu naanza haya matukio. Nijisikia vibaya, nililia, lakini mwisho wa siku warafiki zangu ambao walikuwa wameisikia na washauri ambao wananishauri akaniambia hamna, hiyo sio kosa lako kwako wewe, kosa alikuandikia. Na mimi kweli mimi si nimeandikiwa, sijajua chochote. Yeah, na tumeshakuja kutoa ndo watu wanaanza kupambanisha kwamba mbona hichi ni hichi.
Kusema.
Kwa hiyo nilijisikia vibaya, afu ndo nyimbo ambazo yani nilikuwa na matumaini kabisa kwamba nafanya vizuri, mwenyewe najipa moyo. Alafu ukifikiria na yale maneno ya kusema huyu hajui, ndo kabisa kichwa kinauma kwamba da kweli imefikia hii point na huyu ananifelisha. Yeah.
Baada ya kugundua kwa mshikaji ilikuwaje? Ulimpigia simu?
Hapana, sikumpigia wala sikuongea chochote.
Okay, mpaka leo yani labda.
Yeah. Mpaka leo sijamwambia kwa nini umekopi. Yaani nimemwangalia tu nikaona nitafute tu njia nyingine ya kufanya.
Leo basi mwambie kupitia The Weekend kwamba ushajua amekopi. Na huenda zile ngoma zingine zilizokuandikiaga ambazo hazijatoka mpaka leo, huenda pia alikopi. Hebu mwambie basi angalau maneno mawili kutoka kwa Zaina akamix ZEE Cute na dada Neema. Kwa sababu mtata dada Neema, kumbuka dada Neema dada wa saluni ana maneno.
Kwa kweli. Kweli kabisa.
Hebu mwambie.
Sina cha kumwambia chochote kwa sababu sijui sasa hivi kama anaendelea kufanya hivyo vitu, kama kabadilika au ni vipi. Ni miaka mingapi? Miwili. Kwa hiyo sina cha kumwambia chochote na wala siwezi kumzungumzia chochote. Yeah.
Okay. Ila ni mtu ambaye alikuwa unamjua, mnafahamiana.
Yes, nilikutanishwa na bosi wangu kwa sababu mimi nilipoanza muziki nilikuwa sina ninayemjua. Simjui producer wala simjui msanii. Yani najua tu kwa kufanya nao kazi, lakini kwenye nilipoingia kwenye kazi ya usanii sikuwa ninayemjua, yani mwandishi wowote. Kwa hiyo ndo alinikutanisha naye, tukajuana, tukafanya kazi mbili tatu. Hizo zote tatu actually nilizotoa ni kutoka kwa huyo mtu.
Okay.
Yeah.
Okay, alipokuja Hamadai pale Levels kwa kwetu studio, akasema anataka kumwandikia ZEE. Of course ni kitu ambacho naamini Traveler alikuwa anakifikiria sana, nani atakuwa anamwandikia ZEE baada ya kuona mwana ashafelisha mchongo na mchongo mjini ushajulikana.
Yeah.
So akaona Hamadai tunafahamu kwamba ni mwandishi mzuri, ni mwimbaji mzuri, akakuandikia wewe ngoma. Ngoma alivyoanza kukuandikia Hamadai, watu wakamwona ZEE tena solo, mtu ambaye alikuwa yani like unajibrand sana Insta, kazi kama wasioni.
Yeah.
Wakaanza kumwona ZEE mtu ambaye sasa yuko serious kwenye kazi. Unadhani kwa nini mzee baba alimwamini Hamadai? Na unadhani kwa nini Hamadai alikufikiria wewe na sio msanii mwingine kwamba nataka nimwandikie ZEE?
Okay. Kitu ambacho aliwahi kuniambia Hamadai ni kwamba alikuwa anaangalia nyimbo zangu, au tuseme anasikiliza nyimbo alafu anaangalia quality ya video. Yaani ni yeye kabla, yani mimi nilikuwa namjua tu juu juu, lakini yeye hakuwahi kukutana na mimi hata siku moja wala kusalimiana sijui. Ni ile alikuwa anajua tu kupitia Instagram. Yaani hata kunijua kwamba huyu anaimba ni Instagram pia. Kwa hiyo tulikuwa hatujuani hivyo. Alivyonikuta kwetu studio siku ambayo kulikuwa na meeting wasanii wote pamoja na wao walivyochukuliwa, ndio akaniambia kwamba bwana, mimi nilikuwa nasikiliza nyimbo zako, nilikuwa naangalia quality ya video na nyimbo, mbona vitu viwili tofauti? Video kali alafu nyimbo sio kali. Na tofauti na hivyo, wewe una uhitaji kabisa kwamba nikipata mtu ambaye ananiandikia unafanya, kwa sababu uko serious kwenye muziki. Kwa hiyo mimi ndo nikafunguka nikamwambia kama unaweza kunisaidia kwenye chochote kuhusu muziki wangu, nisaidie, nitashukuru sana. Sina cha kukulipa na wala sina uwezo wa kusema nitoe pesa nikulipe. Kwa hiyo unapoona unaweza kunisaidia, nisaidie. Kwa hiyo pale tunaita kujiongeza. Yeah, nikajiongeza.
Kajiongeza. Tena hapo kwa sura ya huruma kabisa.
Lazima uwe mpole. Nikajiongeza, kwa hiyo akasema nitakutafuta siku chochote kitakachopatikana, sawa.
Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu na akili yake na mawazo yake. Yeah.
Okay. So now tunaona kwamba ngoma zako unazidi kufanya ngoma. Kwanza wewe ni timu wa Madai, tunafahamu hilo.
Kabisa, yani siwezi kupinga kabisa.
Wewe ni timu wa Madai na Rhino ana timu yake, Bi Aisha.
Ah, huyo.
Okay, sasa hivi umefanya ngoma, unafanya ngoma nyingi, naweza nikasema ushafanya ngoma na Madai. Plani yako sio kwamba kwa sababu labda Hamadai yuko kwetu studio, kwa sababu Rhino yuko kwetu studio. Msanii gani mwingine ambaye wa kiume una wish sasa hivi unatamani labda yuko kwenye mipango ya kufanya kazi na Z?
Kwa kweli natamani na wasanii wengi sana ambao nawakubali. Kuna Bro Jinako, kuna Nay wa Mitego, kuna Mario, shemeji yangu.
Okay. Shemeji yako hapo. Tuendelee bado.
Shemeji. Okay. Kuna Mario. Yaani ni wengi ya, natamani kufanya nao kazi wengi.
Okay.
Na huu mwaka 2020 collab na wasanii ambao wanajulikana zitakuwa nyingi zaidi.
Okay.
Yeah.
Z anaweza kugombania penzi, yuko radhi kupigana?
So kwa sasa nishai kujaribu nipo lakini ilikuwa ni ya kitoto zaidi. NITAKUKOMESHA zile, yani wewe nitakunyoosha zilikuwepo, lakini sasa hivi hell no, yani siwezi.
Ila wewe uliwahi kumpigania msanii fulani hivi au ilikuwa ni attention?
Nani? Msanii?
Yeah.
Mimi ni
Wewe na shoga yako tena nikashangaa, mbona shoga yake? Ama mshikaji aliwapanga mpigane, aache.
sijawahi jamani.
Ulipiganaga na Husna.
Mimi huyu.
Husna ambaye ni video vixen. Ukiangalia baadhi ya picha zake Z utamuona huyo mdada yuko naye mara nyingi, lakini pia alishawahi kupigana kisa Fred Wine.
Okay.
Usijisaulishe, nitaomba hata watumie video.
Kumbe ni Freddy.
Alikuwa ni Fred ama alikuwa ni nani?
Ndio umenikumbusha kumbe ni Freddy. Basi sikumbuki kwa kweli. Basi kama ilikuwepo ni miaka mingi sana. Lakini siwezi, umenielewa point yangu kwamba kwa sasa hivi siwezi. Ilikuwa labda lakini siwezi. Na ni akili za utoto. Sasa hizi tugombanie tu hela. Tukizikuta sehemu tugombanie tu hela, lakini mapenzi
Una tatizo na Official Lynn?
hapana, sina tatizo naye.
Okay.
Sina tatizo naye.
Okay. So yule mshikaji ilikuwaje baada ya ila mambo sitakuwa naambiwa tena mimi.
Ehe.
Okay, the guy you used to date alikuwa so mbongo na alikupeleka mpaka kwao, akakutambulisha, akakuvesha pete, mkarudi mkaa mnaendelea tena kuishi.
Yeah.
What happened sasa hivi? Nasemekana haukai naye tena.
Yeah, kweli.
Mshikaji ana michongo yake sasa hivi, kama ana daa tena naambiwa.
Maybe, sijui.
Amehama daa, anakaa Bagamoyo sasa hivi.
No.
Ameona kwamba shamkosa Zaina, mimi daa nafanya nini?
Ni vizuri zaidi.
What happened? Mpaka hivyo vitu pete ghafla. Nini kilitokea kwenye mahusiano yako?
Okay, unajua niseme kwenye mapenzi kugombana kupo eh? Na hamna mtu ambaye anaweza akasema yeye nitakuwa naye huyu milele. Hivyo tunajidanganyaga tu kwamba yeye tutakuwa milele. Okay, kwa hiyo kugombana kupo na hivyo tu, yani ni maugomvi tu madogo madogo yale. Na sana ni mimi ndo nahisi ndo chanzo, kwa sababu unajua sisi tunakeshaga studio eh. Mimi siwezi kuingia studio mchana afu nitoke niingie labda kama ratiba za kazini unaingia saa 2 unatoka saa 10 jioni. Sio kweli. Studio unaweza ukaingia mchana na ukatoka kesho mchana. Kwa hiyo tumeshindana kwenye vitu kama hivyo, na mimi siwezi kuacha kazi yangu eti nikaenjoy na baby nyumbani wakati ugali wangu wa baadaye utatokea studio. Kwa hiyo siwezi kufuatisha vitu ambavyo alikuwa anavitaka yeye.
Kwa hiyo ni kwamba story ambazo zipo ambazo niliambiwa ni kwamba I mean Official Lynn alikuwa anataka tena kurudisha penzi kwa mwana.
Ah, kama walikuwa wapenzi anataka kurudisha fresh, atapambana naye.
Kipindi kile ambako uko naye wewe, baada ya kugundua kwamba ameshakupeleka kwao, ameshakuvesha pete, akagundua hicho, so akaamini, hem, ngoja basi na mimi ni force, wakati wewe niko uko busy na muziki, bado Lynn hajaingia kwenye muziki.
Okay.
Hiyo story hujawahi kuisikia ama kama ndo naisikia sasa hivi?
Ndio kwanza wananiambia na huwa sifuatiliagi. Yaani hata mtu hata ikitokea story ambazo nilikuwa naletewa kwamba ana date na yule na nini na hii, sijawahi kumtafuta msichana yoyote, I swear. Na wajua ambao walikuwa wanatoka nao wengine.
Wasanii, ma DJ hawa wa Mbeya, wa Instagram wengine, vidada vya mjini, video vixen. Sijawahi kumfuata mtu yoyote na kumwambia kuhusu yeye. Yaani kumuuliza, kweli upo na huyu? Siwezi kufanya hicho kitu kabisa. Yani naacha tu maisha yaendelee, kwa sababu mwenyewe na mitikasi yangu ambayo najua nikiteleza, ukijua itakuwa msala. Kwa hiyo bora tuishi hivyo hivyo. Wewe pita unakopita, mimi nitajua naishije. Na kuchukulia poa, wewe nichukulie poa, lakini behind the scene ehe, tajipanga tu. Yeah.